Na maendeleo katika.
Kulishuhudiwa kizaazaa katika uchaguzi wa mwenyekiti mpya wa wanabodaboda katika eneo la Syokimau Mlolongo baada ya makundi mawili ya wanabodaboda kukosa kuelewana kuhusu uchaguzi. Kundi moja likidai kwamba uchaguzi huo uliingiliwa na wanasiasa ambao wamekuwa wakiwatumia wanabodaboda kwa manufaa yao ya binafsi, huku kundi la pili likilaumu ofisi ya sasa kwa matumizi mabaya ya fedha. Ni hali ambayo imewalazimu maafisa wa polisi kuingilia kati kutuliza hali baada ya makundi hayo mawili kuanza kukabiliana, kukiwa na madai ya barua kuandikwa kutoka kwa mwenyekiti wa bodaboda nchini kusimamisha uchaguzi huo. Aidha, uchaguzi huo uliendelea baadaye baada ya maafisa wa polisi kutuliza hali na makundi hayo mawili kukubaliana kushiriki uchaguzi huo.
Naona watu wamesema ati wamechaguana. Tumeona wanasema walikuwa 700. Sisi tumeshangaa hiyo namba mahali imetoka, sababu majority ya watu ya bodaboda hawakwenda kushiriki kwa hiyo uchaguzi, na mimi nimejipata kwa hiyo karatasi yao ya ballot, ambapo mimi sikuhusika kwa hiyo mambo yao ya uchaguzi. Sababu ya sisi kukataa uchaguzi, tulikataa uchaguzi sababu tuliona kuna mapendeleo imefanywa pale na ofisi fulani.
Hatujaona chairman ambao ni sitting chairman pale. Pale tumesikia tu wale walikuwa former chairman wawili wameshikana, wanasema tulikuwa watano, watatu wakatoka, tukabaki wawili. Sasa wawili ndio wana push for election, na election iwezi kufanyika namna hiyo.
Hiyo sacco walikuja wakafungua na wakafungua akaunti tatu na sacco ni moja, na hapo ndio pesa ya watu wa pikipiki imekuwa ikipotelea. Kwa hivyo tunataka kusema ya kwamba hiyo uongozi kuanzia leo tumeifutilia mbali.
Wakazi wa Lari kwenye kaunti ya Kiambu wanatarajiwa kuathiriwa na shughuli za upanuzi wa barabara.